Ndugu wana Mbeya, kwanza kabisa niwapongeze sana kwa kujitokeza kwa wingi hapa. Hongereni sana, tujipigie makofi mengi sana. Mimi kipekee kabisa mheshimiwa, sisi kama wana Mbeya tunamshukuru sana Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa kutupatia Dr. Tulia. Kwa kweli Mbeya tumetulia na tulia. Mbeya tumetulia na tulia. Mheshimiwa Waziri, wakati mwingine watoto wetu tuwape majina kama haya ya kina Dr. Tulia. Wanakwenda sehemu yenye shida, wanaweza kuleta utulivu. Na ndio maana unaona leo hii Mbeya tunasonga mbele kwenye maendeleo, tuko bize kwa ajili ya kuleta maendeleo. Kwa hiyo hapa leo hii nitakupa nafasi uweze kuwasalimia wana Mbeya, lakini pia utoe salamu kwa wana Mbeya kwamba hawakukosea kumchagua Dr. Tulia Ackson, mbunge wa jimbo la Mbeya mjini, na bado hajawasahau kwenye burudani. Ndugu zangu, haya maonyesho yana gharama, sio kama yana gharama, lakini Mheshimiwa Spika amehangaika kutafuta wadau na yeye mwenyewe kwenye mfuko wake. Leo hii naona nyoka hapa anachezewa hapa mbele, sio bure. Machifu wale wametoka maeneo mbalimbali Tanzania, wako pale, wamekuja kumsapoti Dr. Tulia. Sisi akina nani tusimsapoti Dr. Tulia? Kama wenzetu wametoka Mwanza, wametoka Malawi, wametoka Zambia, wako hapa, sisi ni nani? Tumpigie makofi mengi sana Dr. Tulia Ackson. Ndugu zangu, msione vyaelea vimeundwa. Daktari Dr. Tulia yuko bungeni sasa hivi anahangaika kuongoza bunge, lakini akasema pamoja na hivyo, kesho nakuja hapa. Sasa mimi namsafishia njia tu, yeye mwenyewe anakuja. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia. Ndugu zangu, mkiona mmetulia na Dr. Tulia, endeleeni kutulia na Dr. Tulia. Na tumepata bahati, Dr. Tulia, Mheshimiwa Waziri, ndio spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi siku zote huwa namwambia, nimekutana na wadada, lakini wewe miongoni mwa wenye upstairs vizuri, na wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo niwaambieni, msichezee bahati, sisi tunapita. Mimi leo hii niko Mbeya, nilikuwa Katavi, nilikuwa Tunduru, baadaye nikaenda Katavi, Katavi niko Mbeya, siku nyingine nitaenda sehemu nyingine, lakini nimepata bahati kuwa na Dr. Tulia. Muendelee kuwa naye, mshikamane wana Mbeya, msigawanyike, songeni mbele. Mbeya bila kushikamana hamwezi kuijenga Mbeya. Makofi mengi.